Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri sana, kama utakuwa umepita kwenye page ya ALLAN OKELLO, utakuwa unakubaliana na mimi kwamba huyu mchezaji amebadilisha vitu vingi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwanza, alikosa penalti ujue kwenye mchezo dhidi ya Taifa Stars, na akaenda kuandika kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema "Disappointed with yesterday results, but that's behind us. The focus now in the last group game. I'm very grateful for all your supports." Kuna watu wengi sana ambao wamecomment chini yake. Ni Emmanuel Okwi nilimuona, Aucho alikuwepo, lakini wana Young Africans kama wote, yani wana Young Africans kama wote walishuka pale. Lakini hilo sio jambo la msingi ambalo nataka nikwambie. ALLAN OKELLO amewafollow watu 588. Moja kati ya watu ambao amewafollow ama moja kati ya page ambazo amezifollow kwanza ni Young Africans, kawafollow katika ukurasa wao wa Instagram, ambao amewafollow kwenye siku za hivi karibuni, pamoja na Mamelodi Sundowns kutokea hapa barani Afrika, naona pia amezifollow. Hizo ni timu ambazo nimeona amezifollow kutokea hapo barani Afrika. Lakini pia amemfollow Engineer Hersi Said, naye amemfollow. So hawa ni watu wawili, hizi ni page mbili za muhimu sana. Unajua tunasemaga kuna baadhi ya vitu ambavyo hata kama hujui kusoma picha tu inaweza ikawa inakwambia tayari huyu ni mchezaji ambaye anaweza akawa anakuonyesha kwamba yeye anaweza akawa ni mchezaji rasmi sasa wa kikosi cha Young Africans. Kinachosubiriwa ni yeye tu amalizane na mambo yake ya CAF na biashara zake kati ya Vipers, and then tunaweza tukamwona akisajiliwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Mimi kwangu nadhani ALLAN OKELLO alishaaga. Lakini kitu kingine kikubwa zaidi, kwenye bio yake pale alikuwepo kwamba yeye ni mchezaji wa Vipers. Sasa hivi imebaki professional footballer at Uganda The Cranes peke yake. Maana yake ile Vipers ameshaifuta.